Hatimaye ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi wafikia 72%, wananchi kuvuka kwa dakika 4 tu badala ya masaa 4. Ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi umetajwa kuwa na faida lukuki kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza na mikoa jirani pamoja na nchi zinazowazunguka. Miongoni mwa faida hizo ni kufupisha safari na kuokoa muda mrefu wakati wa safari, hususan safari za kutoka Mwanza kwenda Geita hadi Sengerema, karibu kilomita 210, ambapo kwa safari hiyo ukipitia daraja la Kigongo Busisi ni karibu ya kilomita 90. Hayo yamesemwa wilayani Sengerema na mtendaji mkuu wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS Mhandisi Rogatus Mativila akiongea na waandishi wa habari, ambapo amesema ujenzi wa daraja hilo unakwenda vizuri na umefikia 72%. Akiongelea hadi hali ya sasa katika eneo hilo daraja linapojengwa, Mhandisi Mativila alisema wananchi wanachukua muda kupoteza muda mrefu kuvuka kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili. Daraja la Kigongo Busisi lina umuhimu mkubwa, kwanza ni kuokoa muda. Watu wanatumia masaa 2 hadi 4 kwenda sehemu ya pili kwa ajili ya kuvuka, lakini daraja litakapokamilika tutakuwa tukitumia dakika 4 tu kuvuka, alisema Mhandisi Mativila. Vile vile Mhandisi Mativila amesema daraja hilo litakuwa kiungo muhimu kati ya mikoa ya Mwanza na mikoa jirani pamoja na nchi za jirani. Daraja la Kigongo Busisi linaunganisha watu wa Mwanza na mikoa ya Geita, Kagera na nchi jirani ikiwemo Uganda. Daraja hili ni la muhimu sana, alisisitiza Mhandisi Mativila. Ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi ulianza mwezi Februari mwaka 2020 na ujenzi wake unatarajiwa kukamilika tarehe 25 Februari mwaka 2024 na unagharimu kiasi cha shilingi bilioni 716, ambapo hadi sasa mradi na ujenzi wa daraja hilo umetoa fursa za ajira zipatazo 1001. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza. Hatimaye ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi umetajwa kuwa na faida lukuki kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza na mikoa jirani pamoja na nchi zinazowazunguka. Miongoni mwa faida hizo ni kufupisha safari na kuokoa muda mrefu wakati wa safari, hususan safari za kutoka Mwanza kwenda Geita hadi Sengerema karibu kilomita 210, ambapo kwa safari hiyo ulikipitia daraja la Kigongo Busisi ni karibu ya zaidi ya kilomita 90. Na taarifa kutoka huko nchini Uganda, adhabu ya kunyongwa bado ni ndogo sana kwa mashoga. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amekataa kutia saini mswada mpya unaoeleza kuhusu adhabu ya kifo katika baadhi ya kesi dhidi ya ushoga, ambapo ameomba mswada huo ufanyiwe marekebisho kwa kuongezewa ukali zaidi kabla ya kutia saini na kuifanya kuwa sheria. Ni taarifa kutoka huko nchini Uganda. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amekataa kutia saini mswada mpya unaoeleza hukumu ya kifo katika baadhi ya kesi dhidi ya ushoga, ambapo ameomba mswada huo ufanyiwe marekebisho kwa kuongeza ukali zaidi kabla yeye kutia saini na kufanya kuwa sheria. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.